Dar es Salaam tuna maeneo mawili ya maonyesho, kuna eneo la ndani na nje. Hili ndio eneo letu la nje ambapo kuna maeneo ya vipando, mabanda ya mifugo na ufugaji wa samaki. Karibu sana. Hapa kwa kuanzia tuna utengenezaji wa bustani za nyumbani.
Mgeni rasmi, maziwa ya nyuki yanazaliwa na nyuki malkia, na kimsingi matumizi yake huwa tuna mix na asali. Tuna mix na asali gramu chache, lakini pia matumizi yake tunatumia jioni wakati wa kulala au asubuhi pia tunatembea. Kwa kimsingi unatumia vijiko kimoja au viwili. Lakini pia tuna na umuhimu wake wa maziwa ya nyuki yanasababisha mtu asizeeke haraka, kwamba ni anti-aging. Kwa kimsingi huwa anasaidia sana kuboost the S gene mwilini. Au kawaida anakuwa DNA polymorphism katika mwili wa binadamu, lakini pia kwa malkia mwenyewe binafsi. Kwa kimsingi yanasaidia sana mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pia tuna bidhaa mbalimbali tumezigrade kutokana na variation ya geographical location na plant species mbalimbali. Kwa kimsingi tuna hii Pemba Spice, lakini pia tuna asali ya nyuki wa baharini ambayo inatokana na mimea ya mikoka. Lakini pia kimsingi tuna pollen, lakini pia tuna cream honey, pollen chavua. Kwa hiyo lakini pia tuna cream honey. Cream honey maana hii ni asali mgando. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia kama jam, lakini pia kama scrubbing, lakini pia tuna honey dispenser, mheshimiwa mgeni rasmi. Hii kama unavyoona katika picha tunazuia zile contamination mbalimbali katika ambazo zinatumika ambazo zinatokea bacteria na other virus. Mtu anaweza akaminya hapa chini ikatoka kwa jam, asali, maybe labda chapati na vitu vingine.